Bana, siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna show ya Marioo ambapo tuliona mambo mengi sana yakicirculate kupitia social medias, namna ambavyo wasanii walionyesha sapoti, walivyotumbuiza naye, crowd ilivyokuwa kubwa, tumeona maufundi ya watu wanavyoimba live na vitu vingine kama hivyo. Lakini moja kati ya story ambayo ilikuwa ina pop, ina headline sana ni story ya kwake Hamisa Mobetto kukutana na Majizo. Clip yake ilisambaa sana ambapo akionekana wanasalimiana na Hamisa Mobetto akaongezea pia kwa kumpa maua yake Majizo akimwambia hongera, nimekuona ukifanya manuva upande wa DJ na vitu kama hivyo. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwani Elizabeth Michael yeye anasemaje? Ni mwenye mume sasa. Sasa moja ya shabiki kupitia upande wa comment alimuuliza akamwambia, umemwona Hamisa kule anasalimiana na mume wako? Elizabeth Michael alivyojibu akamwambia, sasa watu waliowahi kusalimiana uchi wakisalimiana na nguo tatizo liko wapi? Sasa hili jibu la Elizabeth Michael limekuja kuzidisha kabisa mjadala kwamba amepanic, alikuwa na hasira au ni ile tit for tat ameamua kumjibu shabiki yake, kwa sababu ni kama vile alionyesha kujiamini. Umeone? Tunaweza tukasema badala ya kukasirika, yeye hakukasirika na wala hakukwepa swali, alijibu kwa utulivu lakini kwa kejeli kidogo, kuonyesha kwamba yo wanaelewa wanachokifanya, na akimaanisha kuwa kama watu walishawahi kuwa na ukaribu zaidi kuliko salamu, kwa nini salamu ya kawaida iwe tatizo? Ndicho ambacho alikimaanisha huyu Elizabeth Michael kwenye kujibu lile swali. Lakini pia ni kama vile alifunga mjadala kwa kuwaacha watu na maswali ya kujiuliza, kwa sababu alivyojibu kama vile anakejeli au kama vile anajiamini. So ipo kwa design hiyo. Labda nikuulize swali kwa wewe, labda umekuta mume wako au mke wako akisalimiana na ex wake au mzazi mwenzie, unaweza ukafeel vipi kama pale ambapo mtu anaweza kakuuliza? Let me know kupitia comment. Hii ni PMTV.